Pengine mlikopo uwanjani pale tuliona zile fires zikipigwa, moshi ulikuwa ni mwingi mno. Pengine nyinyi ambao mlikuwa pale uwanjani hali ilikuwaje? Hasa hususani kwa nyinyi mashabiki wa Yanga.
Hali ilikuwa ni mbaya sana na amani ilikuwa ni ndogo sana mpaka tukasema hii mara hata tukiondoka na kombe tutatoka kweli hapa, kwa sababu those guys wako yani wana protectiwa pia na government yao, kwa sababu wale maskari wametuzunguka pale kama vile ni security ya kutugadi sisi, lakini they are not, yani wanawagadi watu wao. Kwa maana hiyo tujifunze, kwa sababu pale ushindi umeletwa kwa nani mbili. Timu kama timu haijaleta ule ushindi, ila ule ushindi umeletwa na mashabiki, ambapo kutokana walikuwa wanaweka tension, umenajua, umenielewa sijui, kwa wachezaji wetu, mara mafataki, mara sima nini yale, mamoshi, vurugu mtindo mmoja, vile vitochi vya kupiga kwenye macho mchezaji asione. Sasa jamani, tumekuja vitani, huu ni mchezo wa burudani, hii ni entertainment. Yani show you guys vipaji vyenu, what you have got from your country, and let us show you guys what we come from Tanzania. Kwa hiyo ikawa yani ni mchanganyiko wa bange na gongo. Sasa mare hii ni nini? Lakini at the end of the day we thank God kwamba tumemaliza vizuri, hatujarudi mikono mitupu, ila tu tumejifunza kitu kimoja, kushangilia. Alafu kwamba ile mambo ya wema, sijui Tanzania wakalimu, sijui tunaogopa kafu. Kwani kafu haipo? Mbona wale walikuwa wanafanya vile? Simeelewa? Lakini ni kwamba wale wameshajipanga, wameshaandaliwa kisaikolojia, fanyeni hivi, fanyeni hivi, kama ni fine tutalipa. So next time sisi biashara ya wema wema, si tuonekana wastaarabu, si kafu, wakija kwetu ubaya ubaya tu. Kwa sababu hata mare tuliwakalimu vizuri sana, tujafanyia chochote kibaya. Lakini angalia vile wanatufanyia. Wanakuja mpaka mahotelini, wanatutisha, mabarabarani, wanatutisha. Yani mambo ilikuwa dakika 90 ya mchezo ilikuwa kama tuko vitani. Tulikuwa tunaomba hata mchezo uishe tuondoke sasa. Yes.
Ulikuwa nchini Algeria, unafahamu hali halisi ya kule kwa Kenya. Tuzungumzie hii haya mambo moja kwa moja, mashabiki wa USM Alger walivyokuwa wanafanya kwenu nyinyi. Mlichukua hatua gani kama mashabiki wa klabu ya Young Africans kutokana na matendo ambayo walikuwa wanafanya na mashabiki wa USM Alger?
Hapo hamna kuchukua hatua ndugu yangu, huko ugenini, huko nje ya nchi, mko nyinyi ndio nyinyi tu, tena mko wachache kuliko wote. Ni kwamba tulikuwa wapole. Yes, wanafanya kama kiturushia hata vijiwe vyao, machupa wanaturushia, mafataki wanaturushia. Inabidi muwe wapole, mnaomba Mungu dakika 90 ifike, mmalize mchezo, watu mrudi salama. Pale tulichokuwa sana sana tunapigania pia uhai wetu, kwa sababu hali ilikuwa ni tete zaidi. Ni tofauti ambavyo tulivyotarajia. Walitukarimu vizuri mitaani hivi. Hey, Young Africa, Tanzania, I love Tanzania. Lakini dakika 90 ya mchezo wale watu mare walikuwa wanyama zaidi ya wanyama. Yaani walikuwa so watu. Simeelewa. Hata tunavyoingia pale kwanza, hiyo jinsi ya kuingia, yani mshabiki mpaka unaingia mare umechoka. Mpaka unaingia umechoka. Mimi kuingia tuna bendera ilikuwa ni kazi. Tunagombana, tunavutana na polisi. Nayo clip tunavutana getini. Yaani nisingekuwa mwanamke yani mtata, hii bendera ningeiacha. Nikamwambia you guys, nani yule Dakota akaambia, akaonyesha picha. Mashabiki wenu waliingia na bendera za nchi yenu. Nyinyi mnatukatazaje hivi? Wewe kutoka hapo ngambia wewe ukichana nitakushtaki. Kwa hiyo ugomvi na mapolisi kama watano walikuwepo. Tunapambania bendera. Bendera tu, imagine eti bendera tu nacho ni sababu. Mare, sasa nini sasa?
Mashabiki wa USM Alger wanacheza na timu yao, wao wakiplay part yao ikiwa nje ya uwanja kutuliza pengine pressure ya timu yao pinzani. Pengine nyinyi kama Young Africans, kwa lile vibe ambalo mashabiki wa USM Alger walikuwa walionyesha, nyinyi mmejifunza kitu gani?
Kama nilivyosema mwanzo, nimejifunza kitu kwao. Kwa maana kuna ushindi nje ya timu. Yaani mashabiki nyinyi mnaweza mkaleta ushindi katika timu yenu. Kwa sababu wale wamba ule kweli. Yaani mnyonge mnyongeni haki yake mare vile mpe. Wale watu wanajua kushangilia. Ni mwanzo mwisho. Yaani kwa sababu kama huku Bongo hata ukikaa pale VIP kuna wengine wanajifanyia ni ma VIP sana, yani wanakula hedi. Mare tumekuja kushangilia. Wale wanashangilia mwanzo mwisho. Na wana staili zao tano za kushangilia. Na wana staili zao pia tatu za kuathiri psychology. Kwa hiyo tumejifunza kitu, tutakuwa wapya next time.
Pengine tukiachana na michuano ambayo mmetoka huko nchini Algeria, pengine maandalizi yenu sasa kuelekea mchezo wenu wa Azam Sports Confederation Cup dhidi ya Azam FC. Tunatambua Azam FC ambavyo wanafanya.
Tuko vizuri. Hao wote tushawapiga chini. Yaani ujue kama tumeshatoka kushiriki mashindano makubwa kama haya, nini Azam mare? Hebu tupumzishe kwanza.
Pengine hasira yenu mnaileta kwa Azam.
Hatuwezi kuwekea hasira sana wale mamare ni watoi wadogo sana. Unajua Azam ni watoi wadogo sana. Sasa ukiweka hasira kwao juu ya nini?
Ni wakamiaji mno sana.
Hapana, tujakamia, tunaenda kama kumsukuma mlevi mare. Tunaenda kulichukua kombe. Mkwakwani pale, si ndio? Tanga, wasubirie.
Utakuwepo.
Sitakuwepo kwa sababu na hii program yangu ya pamoja na Mama Cup ambayo ni mashindano ya mpira wa miguu, naenda mkoa tu mkoa. Kwa hiyo mimi baada ya siku mbili naelekea mashindano yangu, nimetoka kufanya Dodoma, lakini baada ya siku mbili naelekea kanda ya Ziwa, nitakuwa Geita, Kahama pamoja na Mwanza. Kwa hiyo hii final ya nini itanikosa kwa sababu hata hii kwenda tu nimesimamisha. Yeah.
Nikurejeshe tena katika mchezo huo wa USM Alger. Tuliona kuna clip ikisambaa sana, mashabiki ama Waarabu wakishangilia Young Africans. Pengine hamkuona
Yani wale wanashangilia. Kuwashangilia.
walikuwa wanashangilia Yanga.
Wanashangilia Yanga jezi. Kama mimi nilikuwa na hizi, nilikuwa nazo kama huku 10 na huku 10. Zote waliniomba nikawapa na wao wakawa wanatoa vitu. Lakini yani ikishafika kwenye mchezo, yani wale walikuwa wanashangilia before dakika 90. Tuko nao pamoja mpaka jezi zetu wanavaa. Lakini mara ilivyoanza hali ilibadilika kabisa. Sasa mara ndio hao Waarabu walikuwa kama mimi nimepiga mapicha zaidi ya 5,000 na wao. Lakini baadaye nikaona hali imekuwa mbaya mara. Kwa hiyo yani wao wakishaingia vitani kwamba ile filimbi pia dakika 90, wamebadilika.
Hawana undugu.
Hawana undugu wala urafiki jamani. Yaani kama Afrika kaa pembeni, sisi tunajua tunapambania nini. Kwa hiyo hata sisi hii chama cha mpira pia naye hiki katika ushindi kama huu sio kama unawachia Yanga. Yaani TFF, Simba, Yanga wa Tanzania wote, government, jeshi la polisi nini, yani wote tuwe pamoja. Tunajua kwamba tunataka ushindi. Tunajua tunaingia na techniques gani. Lakini hapa mare, yani hata ukifanya kikosa kidogo tu pale uwanjani, utapigwa virungu kama umebaka mare. Hii lakini no, inatakiwa hii tuwe pamoja, tujue jinsi gani. Yani tujue kushambulia ndani kaze kama timu, na pia huku mashabiki wa chini wafanye yao. Msiwashe fataki, angalia pale mare. Nimepigwa mifataki pale, milio ya aina yote. Tumepigwa vitochi mpaka hata sisi washangiliaji kuna kipindi kitochi kinakupiga na wanajua kulenga kweli kweli. Kikikupiga kile unabaki unasizi kwanza kidogo, unabaki kivumi la jasho leo, leo. Unasikilizia kitochi. Kwa hiyo wamejipanga, tujifunze kitu, tubadilike.
Nikushukuru sana.
Asante, nashukuru.